Licha ya kupanda katika viwango vya dunia, matokeo ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini Hassan Mwakinyo na Arnel Tinampay raia wa Ufilipino yameshindwa kuwekwa kwenye mtandao wa Boxrec kutokana na kutokidhi vigezo vinavyowekwa. Mwakinyo alimshinda Tinampay kwa pointi katika pambano la raundi 10 uzito wa Super Welter ambalo lilikuwa la ubingwa lililofanyika Novemba 29 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru. Boxrec ni mtandao ambao unahusisha kuhifadhi rekodi za matokeo za mabondia wote duniani ambao unamilikiwa na John Shepherd raia wa Uingereza, lakini hadi kufikia jana Jumanne ulikuwa hajaonyeshwa matokeo ya pambano hilo. Mwakinyo alisema kuwa kwa upande wake hadi sasa hajui kitu gani kinachopelekea matokeo yake yashindwe kuwekwa kwenye mtandao huo licha ya kupewa maneno mengi ambao hajui mwisho wake. Kiukweli hadi sasa sijui nini tatizo ambalo limepelekea matokeo yangu kucheleweshwa kuwekwa kwenye Boxrec, maana nimekuwa nikiambiwa maneno mengi kwa sababu wapo wanasema kwamba kuna bondia wa Tanga alicheza siku ile hakuwa na kibali, hivyo ni ngumu kuweka hadi. Lakini niliongea na rais wa kamati ya ngumi, yeye alisema imeshindikana kupokelewa kwa kuwa hakutuma video za ushahidi Boxrec, hivyo hawatoweza kuingiza matokeo hadi zipatikane, kwani wao hawakuweka mtu wa kuchukua tukio hiyo, lazima waende Azam, kwani hata kupanda kwenye viwango kufikia nafasi ya 17 kati ya mabondia 1858 duniani imetokana na rekodi za nyuma, alisema Mwakinyo.